Salia katika siasa na viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha PNU Peter Munya na mgombea wa urais Fred Matiang'i sasa wamezindua rasmi kampeni zao ama azma yao ya kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi ujao. Viongozi hao wamesema kwamba wako katika upande mmoja na upinzani na wataunga mkono mgombea mmoja ambaye atatoa uongozi watakapomng'oa madarakani Rais Ruto mamlakani katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kulingana na Matiang'i, utawala wake utarejesha sekta ya elimu kwa utukufu wake, akirejelea masaibu sekta hiyo inayopitia chini ya serikali ya sasa. Aliwashutumu baadhi ya viongozi wa ngazi za juu kwa kupanga kuuza baadhi ya mashirika ya serikali, akidai huo ni ufujaji wa rasilimali za umma na kwa upinzani hawatakubali kamwe.
Tuweze kurekebisha mambo iweze kurudi vizuri. Yule tunaona ataweza hiyo kazi ya kurekebisha ni huyu Dr. Fred Matiang'i. Hiyo ni sawa sawa, hiyo ni sawa sawa. Na nimesema wale wengine wote wa opposition tuko pamoja na wao na tutazungumza.
Hatutakuwa na mambo kama hiyo ya pesa ya mtihani ya shule. Tutatoa hii maneno ya kusumbua wazazi. Tuko huru, tunataka watoto wetu wasome, kwa sababu sisi rasilimali yetu ni elimu ya watoto wetu na skills watoto wetu wanapata kwenda mbele. Hatuwezi kufanya haya mambo ambayo wanafanya namna hii. Nchi yetu inaporwa, our country is being looted.